Kwa kuunga mkono katazo la serikali juu ya matumizi ya mifuko ya plastiki hapa nchini. Lakini pia anawapongeza kwa kufanya tukio hili huku mkijumuisha na tukio la uchangiaji damu. Mkuu wa chuo anasema damu inahitajika sana katika benki zetu za damu, na serikali imekuwa inafanya kila jitihada kuhamasisha watu waweze kuchangia damu kwa ajili ya wahitaji. Kwa kitendo chenu cha kuunga mkono jitihada za serikali katika kutokomeza matumizi ya mifuko ya plastiki, lakini pia kwa kuhamasisha wanajumuiya wa chuo cha mipango kutoa damu, mkuu wa chuo anawapongezeni sana tena sana. Waratibu wa shughuli hii na wanachama wote wa YUNA mtaandikwa katika kitabu cha dhahabu katika historia ya chuo cha mipango. Leo hii mmetengeneza na mmeendelea kuitengeneza historia adhimu ya chuo cha mipango. Anawapongezeni sana tena sana. Lakini pia pili, mkuu wa chuo anasema wataendelea kutengeneza mazingira rafiki na wezeshi kwa ajili yenu muweze kujifunza, lakini kikubwa zaidi muweze kushiriki katika masuala mtambuka. Na kwa kutambua umuhimu wa masuala mtambuka, chuo kiliamua kuanzisha kitengo mahususi kwa ajili ya masuala mtambuka, na kama alivyotoka kutambulishwa punde na kuongea punde, mratibu wetu wa kitengo hicho ni Mwalimu Rufina. Masuala mtambuka yanajumuisha mambo mengi, mojawapo ni masuala ya uongozi na utawala, lakini mojawapo ni masuala ya uratibu, lakini mojawapo ni masuala ya kufanya networking, lakini mojawapo ni masuala ya kuitika miitiko ya serikali mbalimbali inayotolewa. Mojawapo kama hili. Kusinge kuwepo na kitengo cha masuala mtambuka, uratibu wa shughuli hii ungeweza kuwa mgumu. Na msijione kwamba mmepoteza muda, isipokuwa mjione mna bahati kwa miongoni mwa wanajumuiya wa chuo cha mipango ambao mmeungana na serikali ya awamu ya 5 katika kampeni ya kutokomeza matumizi ya mifuko ya plastiki. Mkuu wa chuo amefurahi pia kusikia kwamba miongoni mwenu tayari mmeshaingia katika shughuli ya kutengeneza mifuko mbadala, mifuko ambayo ni rafiki ya mazingira, lakini uzalishaji wake na utengenezaji wake unafanya wananchi wa Tanzania waweze kuongeza kipato. Ukiingia kwenye tafiti mbalimbali zilizofanywa juu ya mifuko ya plastiki, utaona asilimia kubwa ya mifuko ya plastiki ambayo tulikuwa tunaitumia hapa nchini ilikuwa inatengenezwa nje ya nchi. Lakini sasa tunapoingia kwenye mifuko mbadala, mifuko hii manake itatengenezwa na sisi wenyewe, kwa maana hiyo tutapanua wigo wa ajira. Lakini sio tu hilo, lakini pia tutaongeza kipato kwa mtu binafsi, mtu mmoja mmoja, lakini na taifa kwa ujumla. Kwa maana matirio yanayotumika kutengeneza mifuko mbadala ni matirio yanayopatikana hapa nchini. Tuna miti ya kutosha inayozalisha karatasi, lakini nyie wenyewe mnatambua kabisa tuna pamba, lakini mnatambua pia tuna katani. Kwa hiyo kwa kushiriki katika utengenezaji wa mifuko mbadala, maana yake tunainua kipato chetu sisi wenyewe kama Watanzania, lakini tunainua pato la taifa. Ndugu mratibu wa masuala mtambuka Na mlezi wa YUNA Mipango Chapter. Mkuu wa chuo anamalizia kwa kuwatakia kila laheri wanafunzi wa chuo cha mipango katika maisha yao yakiwa hapa chuoni, lakini pia anawatakia kila laheri katika mitihani yenu ambayo mtafanya siku chache zijazo. YUNA oye! Kwa maneno hayo machache, naomba nitamke rasmi kwamba kampeni hizi zimefunguliwa na niko tayari kwa niaba ya mkuu wa chuo kuongozana nanyi kuelekea katika maeneo ambayo tutaenda kupanda miti. Na mkuu wa chuo anasema upandaji huu wa miti uwe endelevu, lakini ubunifu mlioufanya leo uwe endelevu, usiishie hapa chuoni. Mwenyekiti wa YUNA Mipango Chapter anasema anamaliza masomo yake. Sasa ni jukumu lake na jukumu la wenzake wanaomaliza watakapokuwa huko uraiani, ubunifu huu na moyo huu wa kuenzi maelekezo ya serikali wakayadumishe kule watakakokwenda. Asanteni sana kwa kunisikia.
Plastiki Tanzania, pamoja na zoezi ambalo tutalifanya baada ya hapa la kwenda kupanda miti kwa ajili ya kumbukumbu ya zoezi hili, na zoezi lingine linaloendelea kwa watu kujitolea damu kwa ajili ya hospitali ya mkoa kitengo cha damu salama. Pia ninapenda kukukaribisha sana na ninaendelea kushukuru kwa sababu ninatambua una majukumu mengi na ufinyu wa muda, lakini bado umeweza kutenga muda kushiriki nasi. Asante sana. Kwa kifupi, ndugu mgeni rasmi, ninaomba nielezee kuhusu YUNA. YUNA ni Youth of the United Nations Association, ambayo kwa Kiswahili tunaweza kusema ni umoja wa vijana wa Umoja wa Mataifa. Hapa nchini kwetu Tanzania, YUNA ilianzishwa mwaka 1996 na kusajiliwa mwaka 2005. YUNA ni taasisi yenye wanachama kwenye vyuo vya elimu ya juu kama chuo cha mipango na pia kwenye shule za sekondari. Kwenye chuo cha mipango YUNA ilianzishwa mwaka 2010. Pamoja na malengo mengine mengi, lengo mahususi la YUNA ni kuwasaidia vijana kupata uelewa, maarifa, ujuzi na mbinu mbalimbali katika nyanja za maendeleo endelevu ya jamii, diplomasia, pamoja na sera za maendeleo ya kitaifa na kimataifa, lakini pia pamoja na kutendea kazi maagizo mbalimbali yanayotolewa na serikali, vyombo vya kitaifa na vyombo vya kimataifa. Baada ya maelezo haya mafupi, ninaomba nikushukuru kwa kumalizia kwamba sisi kama YUNA chapter ya mipango au tawi la mipango tumeona ni busara kama sehemu ya wanataaluma kushiriki pamoja na serikali katika kuhakikisha kwamba matumizi ya mifuko ya plastiki yanatokomezwa. Kwa hiyo tumeamua kutii na kutenda kwa vitendo. Pamoja na zoezi ambalo tutalifanya baada ya hapa la kwenda kupanda miti kwa ajili ya kumbukumbu ya zoezi hili, na zoezi lingine linaloendelea kwa watu kujitolea damu kwa ajili ya hospitali ya mkoa kitengo cha damu salama. Pia ninapenda kukukaribisha sana na ninaendelea kushukuru kwa sababu ninatambua una majukumu mengi na ufinyu wa muda, lakini bado umeweza kutenga muda kushiriki nasi. Asante sana.
Kwa upana, kwa sababu mimi binafsi ilikuwa inanihuzunisha, na hasa nikifungiwa chipsi alafu nikiingia kwenye mitandao mbalimbali, kwa sababu mimi ni kijana, nikiperuzi huku na kule ninaambiwa mifuko ya plastiki inasababisha saratani. Kwa hivyo niipongeze serikali ya awamu ya 5 kwa kuona jambo hili ni jambo jema kabisa, na sisi wananchi tuseme kwamba tumelipokea kwa moyo wote na kwa mikono yote, na kama vijana tutaendelea kuhamasisha na kuwa chachu kuhakikisha kwamba matumizi ya mifuko ya plastiki yanakoma Tanzania. Asanteni sana.
Tuna kampasi mbili, kuna kampasi ya hapa Dodoma ambayo ndio kampasi kuu, lakini pia tuna kampasi nyingine iko Mwanza maeneo ya Bwiru.
Chuo cha Mipango kama wadau wakubwa wa masuala ya mazingira, leo hii tumeona tuunge mkono kwa vitendo azima ya serikali ya kutokomeza matumizi ya mifuko ya plastiki hapa nchini, ambapo vijana wa UNA, Youth of the United Nations Mipango Chapter, kwa kushirikiana na vijana katika mitaa ya Mbwanga na mitaa ya Miyuji Proper katika hizi kata za Mnadani na Miyuji, asubuhi walikuwa wanaokota mifuko hiyo ya plastiki. Katika shughuli hiyo pia walihamasishana kwa ajili ya utoaji wa damu, na watu wa damu salama kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma walikuwepo kwa ajili ya kukusanya hiyo damu. Lakini pia vijana hao wamepanda miti kama kumbukumbu ya kuonyesha kwamba hitimisho la matumizi ya mifuko ya plastiki Tanzania, na miti hiyo imepandwa katika saiti ambapo inajengwa ofisi ya kata ya Mnadani. Sisi Chuo cha Mipango tuna programu mbalimbali kuanzia astashahada mpaka shahada za umahiri, na katika programu hizo mkito pia upo katika masuala ya mazingira. Na kwa kutambua umuhimu wa mazingira kwa ajili ya maendeleo, Chuo cha Mipango kiliamua kuanzisha programu maalum kabisa kwa ajili ya masuala ya mazingira, na programu hizo zinaanzia shahada ya kwanza ambapo tuna programu ya mipango ya usimamizi wa mazingira, lakini pia tunayo stashahada ya uzamili katika mipango ya mazingira, lakini pia tunayo shahada ya umahiri katika mipango na usimamizi wa mazingira. Lakini pia tunaendesha mafunzo ya muda mfupi yanayohusiana na masuala mazima ya mazingira. Na ili kuwa na uendelevu, pia tumetengeneza mazingira ambayo wanafunzi wetu wanashiriki katika masuala mtambuka kwa maana ya mitaala isiyo rasmi, na shughuli yetu ya leo ni moja ya shughuli ambazo zinahusiana na masuala mtambuka. Kama wadau wa mazingira, kwanza wanafunzi wetu wamehamasika sana, kwa sababu kama ni waathirika, wao walikuwa ni waathirika namba moja, kwa sababu tunajua wanafunzi wanapenda sana kula chips, na kama mnakumbuka kwamba vibebeo rahisi zaidi vya chips ilikuwa ni mifuko maarufu ile mieusi ya plastiki. Na wanafunzi kwa kujua madhara ya mifuko ya plastiki, wao wenyewe sasa wamejiorganize katika makundi mbalimbali, wameanza kutengeneza mifuko mbadala. Na hivi punde tumetoka kuonyeshwa, na labda nichukue fursa hii pia kuonyesha hiyo mifuko, lakini yule mtengenezaji na mratibu wa utengenezaji wa hiyo mifuko mbadala atapata fursa ya kuja kueleza kwa mapana na marefu. Lakini wanafunzi wetu wanakaa katika maeneo yanayozunguka chuo kama nilivyosema, mitaa ya Mbwanga na Miyuji Proper na mitaa mingine, na hii shughuli ya uokotaji wa mifuko ya plastiki itakuwa endelevu. Tunajua majumbani watu watakuwa wameshaisalimisha, lakini vichakani na maeneo mengine hiyo mifuko tunajua itakuwa imeendelea kuzagaa. Sisi kama wanafunzi na jumuiya Chuo cha Mipango tutaendelea tu, kila wakati tutatenga siku kama ni ya Jumamosi, tutakuwa tunaokota hiyo mifuko ya plastiki mpaka ifike mahali fulani mifuko ya plastiki iwe sasa ni historia.